Magonjwa ya homa ya uti wa mgongo na kichomi yanayosababishwa na Haemophilus influenza, yani kundi B la HIB. Homa ya uti wa mgongo na kichomi husababishwa na vimelea aina mbalimbali. Moja ya vimelea hivyo ni bakteria aina ya Haemophilus influenza. Bakteria aina ya Haemophilus influenza wapo katika makundi sita, yani kundi la kwanza ni A, B, C, D, E na F. Magonjwa ya homa ya uti wa mgongo na kichomi husababishwa na kundi B, yani HIB. Ndugu msikilizaji, elewa hapa juu ya utangulizi huu wa Haemophilus influenza kundi B. Hawa HIB wamegawanyika katika makundi. La kwanza ni A, la kundi B ni na kuna kundi C, D, E na F. Na magonjwa ya uti wa mgongo na kichomi husababishwa na kundi B, yani HIB. Magonjwa haya yameenea duniani kote na kwa viwango vikubwa katika nchi zinazoendelea ikiwemo Tanzania. Magonjwa haya yanaathiri zaidi watoto wenye umri chini ya miaka 5. Karibu sana Musa Online TV, tumekuwekea uchambuzi yakinifu, ufafanuzi, dalili, jinsi ya kujikinga, athari za magonjwa haya ya uti wa mgongo ikiwemo pamoja na nimonia inapitia humo humo, dalili za ugonjwa wa nimonia, athari za nimonia, lakini pia matibabu na kinga dhidi ya magonjwa yanayosababishwa na HIB. Lakini pia utajua dalili zake na athari kwa watoto, lakini pia chanjo zake zinapatikana vipi. Karibu sana, twende sawa. Usisahau pia kutufollow kule YouTube kama Musa Online TV. Usisahau kulike, comment pamoja na kusubscribe ili wa kwanza kupata habari hizi. HIB inasababishwa zaidi ya asilimia 95 ya magonjwa hayo yanayotajwa hapo juu. Magonjwa mengine yanayosababishwa na HIB ni pamoja na kuvimba kwa kidakatonge, lakini pia uambukizo kwenye viungo, ngozi na mfuko wa moyo. Bakteria aina ya HIB huambukizwa kwa njia ya matone ya mate yenye uambukizo kutoka kwa mtoto anayekohoa au kupiga chafya. HIB pia huenea kwa kubadilishana vitu vya kuchezea kama vile midoli na vitu vinavyoweza kuwekwa midomoni kwa watoto. Muda wa maambukizo mpaka ugonjwa ujitokeze ni siku 2 hadi 4. Hapo ndipo dalili za awali hutokea. Mgonjwa mwenye magonjwa ya HIB akitibiwa mapema na kwa dawa sahihi huwa ana uwezekano mkubwa wa kutoeneza ugonjwa hadi baada ya masaa 24 hadi 48 baada ya kuanza matibabu. Pia zipo dalili za magonjwa yanayosababishwa na HIB. Bakteria aina ya HIB wanaweza kuathiri kiungo au mfumo wowote wa mwili. Hivyo dalili zinategemeana ni kiungo gani au ni mfumo gani umeathirika zaidi. Homa ya uti wa mgongo ni ugonjwa unaoathiri zaidi ngozi nyembamba inayozunguka ubongo. Na zipo dalili za homa ya uti wa mgongo. Ziko kama 4. Ya kwanza ni homa, lakini dalili ya pili ni degedege, na dalili ya tatu ni kukakamaa kwa shingo, lakini dalili ya nne ni kupungua kwa kiwango cha ufahamu. Kwa hiyo mtoto anaweza akapelekea kuwa zezeta. Lakini athari za homa ya uti wa mgongo, mojawapo ni huathiri mfumo wa fahamu kama vile kutokusikia vizuri, upofu na mtindio wa ubongo na kadhalika. Lakini pia husababisha kifo. Dalili hizi hutokea pia kwa homa ya uti wa mgongo inayosababishwa na bakteria aina nyingine. Lakini pia humo humo pia kuna ugonjwa wa nimonia. Kichomi ni ugonjwa unaoathiri mapafu. Nimonia, mpenzi msikilizaji wa Musa Online TV, nimonia mara nyingi inashika mapafu, husababisha pia mfumo wa upumuaji unakuwa unapumua kwa shida. Ile mara nyingi wengi utafsiri kama ni kichomi, ni kichomi, lakini dalili hiyo hupelekea au hutokana na kundi la bakteria hao wa HIB ambao hupelekea nimonia. Nimonia ni kichomi na ni ugonjwa pia unaoathiri mapafu. Dalili za ugonjwa wa nimonia ni homa, kikohozi na kupumua kwa shida. Athari ziko za nimonia, na athari za nimonia ni kwamba ni kichomi kinachoweza kuathiri sehemu ndogo ya pafu au husababisha hasara kwenye pafu. Ziko tiba za magonjwa haya. Magonjwa haya hutibiwa kwa kutumia dawa za antibiotiki. Lakini pia kwa watoto waliopata athari kwenye mfumo wa fahamu, Ni vyema zaidi mazoezi ya viungo ni muhimu kwa ajili ya kumpunguza athari zaidi zinazoweza kutokeza. Ziko kinga dhidi ya magonjwa haya yanayosababishwa na HIB. Njia muhimu ya kujikinga na magonjwa haya ni kupata chanjo ya DTP na pia Hep B lakini na HIB au Pentavalent ni chanjo ambayo inaweza ikasaidia magonjwa hayo. Chanjo hii pia ipo kwenye mchanganyiko wa chanjo ya dondakoo, kifaduro, pepopunda na homa ya ini. Mpenzi msikilizaji, tulijaribu sana kuichambua pepopunda wiki iliyopita, lakini this time tupata nafasi ya kuelezea zaidi kinga hiyo ya HIB ya Pentavalent ambavyo inaweza ikatibu pia kusimama juu ya ugonjwa unaosababishwa na HIB. Lakini pia ziko njia nyingine za kupunguza uwezekano wa kupata maambukizi ya HIB, ni pamoja na kujenga au kukaa kwenye nyumba zenye hewa ya kutosha na kuepuka msongamano. Lakini pia kutambua ugonjwa lakini pia tambua kwamba ugonjwa na kutibu mapema kwa njia ya uwiano wa matibabu ya watoto, yani IMCI kitaalamu inaitwa hivyo, ili kuzuia kuenea ugonjwa na kupunguza madhara yanayoweza kutokana na magonjwa haya. Chanjo pia ipo na chanjo hutolewa kwa ratiba ifuatayo. Chanjo ya kwanza hutolewa pale tu mtoto anapokuwa na umri wa miaka 6, lakini pia chanjo ya pili hutoka mara baada ya mtoto kufikisha umri wa wiki 10, na chanjo ya tatu pia hutoka pale mtoto anapokuwa ametimiza umri wa wiki 14. Hapo ndipo pia chanjo hiyo hutoka kwa mfumo huo. Lakini pia ujumbe juu ya jamii ni kwamba ugonjwa wa homa ya uti wa mgongo na kichomi hukingwa kwa chanjo, na chanjo tumekupa mfumo, ziko za aina tatu, zinatoka kwa chanjo ziko kwa awamu tatu. Awamu ya kwanza ni mtoto anapokuwa na wiki 6, awamu ya pili, lakini chanjo ya pili hutoka mtoto anapofikisha umri wa wiki 10, na chanjo ya tatu hupatiwa mtoto pale anapokuwa ametimiza umri wa wiki 14. Na mpeleke mtoto akapate chanjo mapema, lakini pia hakikisha mtoto amekamilisha dozi 3 za chanjo kwa utaratibu uliowekwa ili apate kinga kamili juu ya afya na makuzi ya mtoto. Asante sana kwa kutusikiliza pia, lakini pia asante pia kwa kuendelea kutufollow. Dondosha comment yako, endelea kusubscribe kule YouTube, tunapatikana kama Musa Online TV. Ili uwe wa kwanza kupata habari hizi ni lazima ubonyeze alama ya kengele inayojitokeza hapo. Asante pia.